Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wa Burundi wanamlalamikia sana Kajala Masanja kwa sababu tunafahamu sasa hivi Kajala yuko zake huko Burundi, yuko na Mr Champagne, lakini pia alienda kule kwa ajili ya kusherehekea kwa pamoja siku ya wanawake duniani ambayo ilifanyika siku ya jana. Tunafahamu jana bwana ilikuwa ni siku ya wanawake. Watu huko kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kumechafuka. Watu wanawatakia siku ya wanawake njema wanawake wote duniani, lakini pia tu wapenzi, wazazi, marafiki hivyo yani, au sio? Yo, sasa Kajala Masanja yuko zake huko Burundi na Mr Champagne. Sasa wana Burundi kitu ambacho wanalalamikia ni kwamba Champagne na anaonekana anamposti sana Kajala Masanja. Huenda ni kwa sababu yeye kuanzia mwanzo alisema kwamba anampenda Kajala na wish kukutana naye na nini. Kwa hiyo ile furaha Mr Champagne yeye anakuwa anaposti sana picha nyingi mno, video tofauti tofauti kwenye akaunti yake Instagram na nini, safi, au sio? Yada anafurahi sana. Lakini Kajala Masanja yeye bwana hajawahi kuposti picha akiwa na Mr Champagne au video akiwa na Mr Champagne au kumposti hata Mr Champagne mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram. Toka awali Mr Champagne ametangaza hivyo kwamba anampenda Kajala, lakini pia mpaka sasa hivi Kajala baada ya kwenda Burundi wamekutana, mavideo mbalimbali yapo, mapicha mbalimbali yapo, lakini Kajala Masanja ameposti picha yake tu akiwa peke yake kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa ile watu wanalalamika, wanadai kwamba hafanyi fair bwana, mbona mwenzake anajitahidi sana kuposti, anajitahidi sana kumsifia na nini, ye hata kusema tu bwana I appreciate kitu ambacho nakifanya hamna, amekaa kimya. Nitaenda kukusomea hapa watu mbalimbali wakilalamika kuhusiana na hiyo issue. Yakaja akasema kwamba Kajala Masanja aache unafiki, mbona hajawahi kuposti Mr Champagne kwenye Instagram yake? Huyu akaja akasema kwani kupostiwa na kukubaliwa kuwa karibu yake kipi cha muhimu zaidi? Kwamba bwana Kajala Masanja kumposti Mr Champagne, kutomposti Mr Champagne na kukubali kuwa karibu yake kipi bora zaidi? Lakini pia huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja basi fanya hata uposti picha moja tu ukiwa na Mr Champagne. Amepigana sana huyu jamaa hadi umefika Burundi, kwa sababu pia Mr Champagne alihakikisha anashirikiana na wale ambao walimuita Kajala Masanja ambao ni Citizen Corner, akashirikiana nao kumuita Kajala Masanja Burundi, kumfikisha pale na malazi, kila kitu, kila kitu, yani usafiri, kila kitu. Sasa huyu hapa anasema kwamba Mr Champagne amepigana sana hadi umefika Burundi. Anasema itampa moyo na fursa zaidi. Hongera Champagne, ndoto sio kulala, ndoto ni kutumikia kitu ambacho unacho unakitaka katika maisha, kwamba kitu ambacho unakitaka katika maisha yako. Naona bwana, so huyu hapa anampongeza Mr Champagne kwamba ndoto sio kulala, bali ndoto ni kupigania kitu ambacho unakitaka katika maisha yako. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwani huyu dume ameenda kulala na Kajala Masanja after club au? Anaulizia Champagne kwamba ameenda kulala na Kajala after kutoka kwenye club, kwa sababu kuna video pia ambazo Mr Champagne ameweza kuziposti akiwa naye club. Lakini watu ndo hivyo wanalalamika kwamba bwana why Mr Champagne bwana, Kajala Masanja hamposti Mr Champagne kwenye akaunti yake hata wakiwa wote. Unaona bwana, hata wakiwa wote huko Burundi, kwa appreciate kwamba jamaa amepigana sana mpaka nimefika na nini, safi, maisha yanaendelea. Mr Champagne yeye kupitia akaunti yake Instagram kiukweli anaposti sana, anaposti sana kwenye Insta story, kuna video mbalimbali. Na sasa hivi tuko kwenye Insta story yake. Unaona bwana, picha alianza kuposti hiyo ambapo Kajala Masanja alikuwa amefika na akawa anahojiwa na waandishi wa habari na nini. Ndo huyu hapo Mr Champagne akiwa na Kajala Masanja. Lakini pia Hapa naona pongezi za watu, anamwambia congratulations my brother kwa kuweza kutimiza ndoto yako ya kuonana na Kajala Masanja. Lakini pia hapa ni siku ya jana ambapo sasa walikuwa wanasherehekea siku ya wanawake duniani, na Kajala Masanja hapo namuona akiwa anaimbiwa na Mr Champagne, au sio? Ya, akiwa anaimbiwa na Mr Champagne. Lakini pia hapa naona hapa pia Mr Champagne alikuwa akiperform huku akitunzwa. Unaona bwana akiperform huku akiwa anatunzwa. Jamani, imetoka tena. Noma kweli. By the way, Mr Champagne ni msanii. Ndio maana hapa tunaona anavyotunzwa. Hapa sasa ndo akamvuta Kajala Masanja ingia naye ukumbini, jukwani. Na jamaa pia alienda mbali zaidi, alitoa wimbo ambao unaitwa Kajala, alimwimbia Kajala mwenyewe. Ndo huwa hapo nasikia Kajala Kajala, anasema mzuri sana Kajala Masanja. Haya bwana, baada ya pale kuna picha zingine hizo aliweza kuposti hapa akiwa ana perform, akiwa anamwimbia Kajala Masanja huu wimbo wa Kajala. Lakini pia kuna picha hizo mbalimbali ambazo kaweza kuziposti. Unaona bwana, anafurahi kweli kweli jamaa. Do, miondoko za Kajala Masanja na Mr Champagne.
Christian Bella Obama, nakupenda Kajala we.
Alafu hapa naona ameandika Kajala beautiful.
Platnumz, Kajala, Kajala we.
Anasema Kajala anampenda sana
Mama Dangote, mzuri sana Kajala we.
kwa sababu Kajala Masanja ni mzuri sana.
Bosi ya mboka, Kajala, Kajala we.
Noma kweli.
Giza Saito, wanitatisha Kajala we. Kajala, Kajala.
Anasema Kajala Kajala.
Christian Bella Obama, nakupenda Kajala we. Esma Platnumz, Kajala, Kajala we.
Da.
Mama Dangote,
Noma kweli, noma kweli, noma kweli.
mzuri sana Kajala we.
Anasema mzuri sana Kajala Masanja.
Kajala.
Aya bwana, penda sana miondoko.
Kajala, Kajala.
Miondoko za Kajala.
Christian Bella Obama, nakupenda Kajala we. Esma
Ana cheko lake fulani hivi.
Platnumz, Kajala, Kajala we.
Cheko fulani hivi.
Mama Dangote, mzuri sana
Anasema mzuri sana wewe Kajala.
Kajala we. Bosi ya mboka,
Bosi ya mboka.
Kajala, Kajala we.
Jamaa sijui pia wanasema ni Mkongomani asili yake,
Kasongisa Saito, wanitatisha Kajala
japo yuko Burundi.
Sijali.
Anasema anamuelewa sana Kajala Masanja,
Kajala we. Christian
na watu wanasema amuoe.
Obama, nakupenda
Amuoe kabisa waishi yote,
Esma Platnumz,
kwa sababu jamaa ndo anaonekana ana upendo wa dhati kwa Kajala.
Kajala we. Mama Dangote,
Hajali watu wanavyosema kwamba kazeeka,
mzuri sana
sijui Kajala kashafikia menopause, lakini jamaa anasema mzuri sana Kajala.
Bosi ya mboka, Kajala.
Haya bwana, lakini pia naona hapa akaendelea kuposti hapa, naona alikuwa club, kwa sababu baada ya kutoka kwenye ile party wakaelekea club hapa ni kuenjoy tu. Jamaa anamzungusha kweli kweli Kajala Burundi, kila sehemu atafika. Hapa ni club wana enjoy. Noma kweli. Jamaa anasema da, ndoto yangu imetimia, hata nisipo kukukula, lakini kuwa na wewe tu, kuwa na wewe karibu hivi tosha kabisa. Jamaa anasema jamani, wana wa Burundi tumpeni muda Kajala Masanja ajifikirie, huenda atatujibu vizuri. Noma kweli aisee. Kajala ndo huyu hapo, yuko na Mr Champagne.
Unaona bwana, pia posti zingine ni hizi hapa.
Hapana, sikutegemea.
Ni kitu gani ambacho ulitegemea kama kitakuwa kama surprise na kilifanyika siku ya leo kwa Mr. Champagne?
Nimefurahi kumuona kwa sababu siku zote tunaonana tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo ndo tumeonana face to face.
Lakini pia kuna picha hizo. Da, noma kweli, mavaibu ni kama yote. Kajala Masanja huyu hapo na bodyguard wa kumlinda. Naona hapo picha zingine nyingi tu ameweza pia kuziposti. Picha ni nyingi, video ni nyingi pia. Noma kweli. Jamaa by the way, kama tunavyofahamu wa Kongo kwa Mangasu mahaya ndo ya kwao, ni mauno mwanzo mwisho. Noma kweli, noma kweli. Haya bwana, anampenda sana Kajala. Haya. Na picha ndo hizo hapo, kaposti picha nyingi, naona zimeisha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.